Mtazamaji, hapa ni katika mtaa wa Giriki uliopo katika kata ya Sakina, katikati kabisa mwa jiji la Arusha. Siku ya jana kuna moja ya tukio ambalo limejitokeza maeneo haya ya mwananchi mmoja ambaye yeye alishambuliwa na panga upande wa kichwa kutokana na wivu wa kimapenzi. Tumekuja hapa, tumezungumza na wahusika, huku wakisema kwamba sababu kubwa inayopelekea hayo ni ulevi wa pombe kupitiliza kiasi. Mtu huyu ambaye alimtetea mmoja ya mtu ambaye alikuwa anagombana na mpenzi wake aliamua ugomvi huo, lakini baadaye yakampata kumpata. Tunavyozungumza hivi sasa, mtu huyu anauguzwa katika hospitali ya Mount Meru, lakini wananchi hapa wanatoa wito zaidi.
Yaani huyu kaka mimi na mahusiano naye. Sasa mimi baada ya jana kumwambia mimi nimechoka mahusiano na wewe, maana wewe ni mgomvi, kila siku ni shari. Akafanyaje? Akaanza kunipiga. Baada ya kunipiga huku ndani, tunapigana huku ndani, huyu aliyekatwa akawa ananiamua mimi. Baada ya kuniamua yule akafanyaje? Wakawa wameshikana huko nje wanaburutana. Mimi nikapata chance ya kukimbia, ndo nikawahi kituoni. Kufika kituoni na yeye akapigiwa simu akasema yuko Kaloleni hospitali. Hospitalini akaambiwa uje hapa kituo cha Ngarenaro kuja, akasema ameumizwa. Akaambiwa hata na umemuumiza huyu dada, ni mke wako? Akaambia ni mwanamke wangu, nina mahusiano naye. Akaambia basi nenda nyumbani kesho asubuhi mje ili tujue tunafanya nini. Na mimi nikaambiwa hivi usirudi nyumbani kwa sababu huyu anaweza aje akuzuru, tafuta mahali upumzike, alafu kesho tuje tuyajenge. Cha ajabu yeye alitoka akarudi akaja kumpiga yule aliyofanyaje? Aliokuwa ananisaidia kuniamua mimi. Maana alibaki hapa ndani kwangu.
Yeye huyo ni mumeo ama ni?
Yule ni mume wa mtu na mahusiano naye. Yaani kipindi cha nyuma mimi alikuwa anataka kuishi na mimi, mimi nikawa hivyo, akawa ameoa, lakini sasa akawa bado yuko na mimi mpaka sasa, kuanzia 2006 mpaka hivi leo.
Inaonekana una makovu. Hayo makovu umetoka wapi?
Ni kushikana na mwanaume.
Huyu ambaye ulikuwa unamtetea?
Mwanaume ambaye nina mahusiano naye ndo alikuwa ameniweka makovu. Yule ambaye alikuwa ananitetea mimi ndo anifanya kuniamua mimi nikakimbia. Haiwezekani watu wasimame hapo nje mimi nipigwe waangalie. Hakuna mwanaume anayetaka mwanamke apigwe mbele ya wanaume, hakuna.
Na huyo
Yule yani yule ni msamaria mwema, ametenda wema kwangu.
Okay. Kwa hiyo huyu mwanaume mara nyingi amekuwa akikupiga licha kwamba ni nini?
Ameshanipiga mara mbili.
Na hayo makovu umepigwa lini?
Ni jana, tukio la jana kakaangu, usiku. Na wakati nakimbia mimi naondoka, niliwacha hapo chini, baadaye kumshika mimi ili nichoropoke. Wakati nakimbia nimeenda zangu kituoni, nikawa nimewacha huku nyuma, na yeye akawa ameumia, akawa ameenda hospitalini kutibiwa. Ndo akapigiwa simu na askari, njoo hapa kituoni kuna tatizo, mke wako yuko hapa. Akaja. Alivyokuja akahojiwa pale, akaambiwa nenda nyumbani kwa sababu nyie mna mahusiano, kesho tutayajenga kwa sababu umeumia na huyu.
Majina naitwa Bob Sambeke, ni kiongozi katika mtaa huu wa Giriki. Jana tukiwa msibani, nilifuatwa na kijana mmoja anaitwa Babu, akaniambia una namba ya Idrisa? Nikamwambia sina namba ya Idrisa. Kuna nini? Akaniambia Kasimu amekatwa. Basi tukafika kwenye sehemu ya tukio hapa. Tulipofika sehemu ya tukio, kwa sababu hapa ni Bomani, kuangalia tukamkuta kweli mtu, kumwangalia amekatwa kweli, na amekatwa upande huu hapa mkubwa sana. Naona huduma ya kwanza mimi nilivyochukua ni kwanza ni kupiga kwanza kwenye uongozi wa polisi waje. Piga kwa OCS wa kituo cha Ngarenaro, nikaona anachelewa, tukapiga tena kwa OCS wa Sakina. Bahati mbaya nzuri polisi jamii mwenzetu ambaye alikuwepo hapa Dula, na yeye akaenda ushirikiano barabarani, akaenda akachukua gari ya polisi, sio amefika, lakini bwana ni ameumia kweli. Na sehemu hii ya Matejoo naanza kuielezea, ni kweli hapa matukio yapo. Matukio yapo. Napenda viongozi wasikie wote. Matukio yapo kwenye mtaa wa Madadi pombe. Na unywaji wa pombe asubuhi ndio inakisiri hapa na ndio matatizo yanatokea yote hapa. Naomba uongozi huo ufuatilie na isifumbiwe macho. Chanzo cha ugomvi nilichouliza, walisema kwamba walikuwa wanaburutana wenyewe kwa wenyewe. Mama na huyo alokatwa muumia alikuwa anaamua. Kwa hiyo alivyokuwa anaamua yeye ndio huyu baada ya kuumizana huko wenyewe, yule ndo akaja kuchukua panga akamkata. Amua. Baada ya kuamua yeye ndio huyu bwana akawa amepata kuumia, lakini sheria ifuate mkondo, kwa sababu huwezi kuamuliwa afu ukamuua ukamuumiza mtu au wewe. Unaona eh? Kwa sababu kama unaamuliwa alafu baada kukimbia wewe ndio unakuja tena kuangamiza.
Kwa sababu gani sasa? Kwa hiyo sasa hivi tukiona mgomvi tusiamue basi maana unaumizwa mgomvi. Nadhani kati yao ipo, manake nadhani wana uhusiano kati ya yule alioumiza mtu. Wana uhusiano. Naona eh? Kwa hiyo kitu naomba hiyo uongozi ufanyie usimame, lakini nacho si sana kusaga. Naomba tume ije hapa kwenye mtaa huu. Sio mtaa mzuri. Sio mtaa marufuku ipigwe vinywaji, ndio hivi zinaleta shida. Viongozi wapo na wanapita na wanakemea na mabarua wameandikiwa wengine, lakini baadaye ukitoka kule unaambiwa mnafiki, mnaelewa? Kwa hiyo itendeke kazi. Mimi nataka kuambia kwamba mtendaji pia wa kata, mtendaji wa kata atume tume yake hapa wapite kila day ya kazi, Jumatatu mpaka kuendelea. Kwanza ni kero asubuhi, siku ya kati ya kazi, yani wana asubuhi mpaka yani wanakunywa pililiza kabisa. Leta sema magofu, wengine wanatokana hapa hapa, wengine wakamatana, tunaamwaga kila day. Kuna mwingine ameshakatwaga pale pale, mwingine akapigwa kisu. Tunaonaga hivi hivi kusaga. Ni mambo ya pombe haya. Na hao watoto wa shule kukaa hapa kwenye mapombe. Wanavuta bangi huku, hatutaki. Kiongozi nimesema ni kiongozi yupo kusaga, kiongozi yupo na kiongozi mwenyewe anatumika, lakini ni vichwa vigumu ambavyo havifanyi kazi. Tunaomba kiongozi atoe go ahead, jeshi la polisi lifanyaje? Lipite hapa lisambaratishe hizi. Hata OCD aliongea siku ile mtu wa mila. Aliongea mtu wa mila pale. Lakini naona zifanywe kazi.
Sasa ambaye anakwamisha ni nani?
Hapo kwa kweli sisemi kwamba anaokwamisha ni viongozi wa ngazi ya juu. Kwa sababu angeleta go ahead hapa inamaanisha kwamba isingekwamisha kitu chochote.
Taarifa nimezipata asubuhi ya leo kwamba ni wivu wa kimapenzi kati ya Mary sijui na Juma. Lakini pia mimi ninachosema vijana tuwe bize. Yaani unajua ukishakuwa bize mambo mengine yote ya kijinga yataisha. Na pia wazazi wa sasa hivi tujitahidi kuwasomesha watoto wetu dini. Hili linaleta, unajua mtoto anaposoma dini anakuwa na hofu ya Mungu. Hata kufanya jambo baya ataogopa, atajua kesho kwa Mwenyezi Mungu nitamjibu nini. Saga hapajashindikana. Sisi ndo viongozi wapya tumeingia na hata mwezi hatujamaliza. Tupo katika utaratibu wa kufuta yote haya na kuahidi ndani ya miezi mitatu ukija taarifa zitakuwa sio hizi. Utakuja tutaongelea taarifa za maendeleo ya kata Sakina, sio kuongelea tena masuala ya dadi na piwa na vitu vingine.
Kama kuna mtu amekatwa hapa na yuko hospitali hali yake sio nzuri. Serikali ingebidi tuingilie kati kuhusu uuzaji wa pombe nyakati za asubuhi. At least basi ikifika hata saa 10 watu ndio wafanye maeneo nani biashara. Sana. Na serikali imeingilia tu kati, lakini sijajua kwamba wanakwama wapi. Au tunakwama wapi. Tufurahishi kwa sababu kila siku huwa tunaingia katika hii mitaa na tunasuluhisha ugomvi mwingi sana katika hii mitaa. Na tumejaribu mpaka kuweka vitengo. Huyo mwenyewe wa tukio hili ni katibu wa eneo hili na ana mwenyekiti wake kabla hajatufikia sisi serikali ya mtaa. Lakini naye pia imekuwa ni chanzo cha tukio. Kwa hiyo tukio hilo alilolifanya pia sio zuri sana. Naomba pia watusaidie kwa sababu naona kama serikali ya mtaa hatusikilizi vizuri. Tungeomba na wenyewe waingilie kati.
Kwa ushauri wangu mimi mzuri, yaani kwa umoja, tufanye kwa umoja vijana, tuondoe hii mambo, kwa sababu mambo kama haya ni vitu vibaya sana. Na kwa sasa hivi mtu anakuchekea sasa hivi, lakini usiku ikifika ni adui wako, sawa eh? Kwa hiyo sio kusema uangalie, sisi vijana kama si vijana, unakuta mama anapita barabarani, mara unamnyang'anya kitu chake, mtu kutafuta sokoni, sio kitu kizuri. Na kitu kama hichi hapa, utamcheka mwenzako kwa sababu amefanyiwa hivyo. Je, wewe kesho inakuwaje? Sawa eh? Na tunaenda nayo kwa mapolisi. Polisi akisikia sehemu yenye tukio kama hili, sio haraka kuja. Sawa eh? Polisi akisikia sehemu yenye tukio la bangi, wa kwanza kufika. Sawa eh? Akisikia sehemu ya gongo, tayari kufika. Sehemu yenye pesa. Sawa eh? Sasa mwananchi, sisi wananchi tutajiteteaje? Hauwezi kujitetea kwa sababu wewe hauna pesa, lakini ungekuwa una pesa wangekusaidia. Kwa matejo hapa. Sawa, kwa ushauri wangu mimi. Kwa ushauri wangu waeke ulinzi. Sawa eh? Ambaye kijana atakaye kutwa muda wote kwamba saizi ni muda wa watu wa kwenda kulala, ni aadhibiwe na apelekwe sehemu husika. Kwa sababu sio kusema, kwa sababu kusema unamwangalia huyu na muangalia kwa sababu ni mtoto wa nyumbani. Huyu wa nyumbani wanakumaliza. Sawa eh? Kwa sababu ukipiga mahesabu mtoto vijana hapa, unaweza ukakuja hapa saa 7 usiku ukawakuta. Lakini mgeni huwezi kumkuta kwa sababu wanalindana. Kuna ile tabia ya kulindana. Ah, huyu ni mtoto wa fulani bwana. Tutembe, twendeni. Kwa ushauri wangu mimi, kwa ushauri wangu kwa ujumla, Tuwe na umoja tu.
Kwa majina naitwa Ridhiwani Idi Maingu, ni katibu wa vijana kata ya Sakina. Kwa tukio lilotokea kwa jana usiku, naona pia wazazi ndo changamoto kubwa kwa sababu ya malezi ya vijana, na vijana hawana miamko katika suala la kusema kuwa na imani ama kuheshimu imani zao, na pia wazazi wanalea haya maradhi. Jambo likitokea hawapendi kuwashirikisha watu, wanapenda kukaa na mafundo moyoni. Kwa sababu gani? Wanahofia ima familia yake itaathirika ama boma yake itaonekana ipo katika hali mbaya, lakini hizi taarifa si sahihi kuzinyamazia. Na pia kwa serikali, serikali jitahidi sana, maana kama polisi wetu wakipewa taarifa ni wazito sana, tofauti kama matukio kama haya wananyamazia sana, lakini ikiwa ni suala kama unasema kuna mirungi ama kuna kesi ya piwa, polisi wako chapu kweli kweli, lakini matukio kama haya wameyanyamazia sana. Kwa hiyo sisi kama vijana tunasisitiza na kuwahimiza sana serikali jitahidi kulikazia hili swala, wasitegemee tu sungusungu. Sungusungu ni watu wa kutoa habari na kusaidia ndio jamii, lakini pia wape sapoti, maana wenyewe ndo wanaumia sana, wanaonekana ni wanafiki. Kuna haja kubwa ya kamanda wa polisi kulitafakari hili swala, kuangalia kabineti yake yote ambayo inaongoza mambo salama, kutafakari kwa nini haya matukio yakitokea hayaendi kwa haraka zaidi, yanakuwa ni ya kulegalega. Atafakari kwa kindani zaidi, kwa sababu si muda wala si nyakati, zikitolewa taarifa wenyewe wanakuwa na nyuti. Ajitahidi kuwahimiza sana uongozi wake.
Kwa kweli anatuumiza sana. Yaani katika yani mitaa yote, yani mtaa wa Madadi umekuwa kero namba moja. Yaani kwanza yani wazazi wa mtaa watoto wao wanafanya matukio, wenyewe hawana ushirikiano na walinzi. Wanawaficha kwanza watoto wao kwenye matukio, kwenye yani kuna yani kila kitu, yani vitu vibaya wenyewe wanawasupport watoto wao. Kwa kweli usiku kupita hapa kwa mwenyeji, anapita mpaka saa 6 usiku kwa mwenyeji, mpaka tena na kukesha. Lakini kwa mgeni, kwa mpita njia apiti katika hii mitaa. Ni ngumu kupita sana. Asipopigwa panga, nikanyang'anywa simu nini, yani matukio ya ajabu kwa kweli. Mimi nashauri tu yani uongozi ubadilike. Yani uongozi, yani kuanzia ngazi za juu za mtaa wafanye chaguzi kuweka yani watafute walinzi. Walinzi yani ambao hawaangalii sura. Ambao anafanya tukio wasibebane. Iwe mtoto wa kwangu kafanya tukio awajibike. Kwa kweli leti picha nzuri. Hata kwa watoto wadogo wakisikia tukio kama hili aliridhishi kwa kweli.
Ramadhani Mairo, mzaliwa wa Musoma. Babu mtangazaji, nashukuru sana umekuja kutembelea huu mtaa. Huu mtaa nafikiri unavyouona kwa mazingira yake, ulivyocheki naona hauridhishi. Tunaomba serikali ichukue majukumu fulani hivi ya kuboresha mtaa uwe kama mtaa mingine. Mama ugomvi ugomvi kila saa nini, labda sasa umezidisha mavinywaji ya kienyeji na mambo makali. Sijui serikali ichukulie hii jambo kwenye labda mwenyekiti wa kijiji au mtendaji ndio atajua hii maneno.